Wa nane kuzaliwa.
Unanisikia? Nasikika jamani?
Nakusikia baba.
Naonyeshwa una nyota tatu.
Nakusikia baba.
Naonyeshwa una nyota tatu
Okay.
na hizo nyota zako ni za kufanikiwa.
Amina.
Lakini kuna roho ya disappointed ambayo inakufuatilia.
Mm.
Kuna vitu vizuri ambavyo unaahidiwa lakini havifanyiki.
Ni kweli.
Naona vitu vizuri unaahidiwa kitu lakini haitokei. Ile nyota yako iko vizuri sana lakini unaahidiwa vitu haitokei. Kwa hiyo nikiangalia nasikia mtu ambaye amewahi kufanya uchawi juu yako kutaka kubadilisha nyota yako, na naona nani ya kichwani inapotea. Inaitwa nini ile nywele ya kichwani? Wigi.
Mm.
Ni wapi umeachaga wigi lako?
Wigi, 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 wigi.
Naona kitu ya kichwa ambayo ina
Labda nilimwachia dada yangu. Kuna moja nilimwachia dada yangu, kuna nyingine nilimwachia rafiki yangu.
Kwa hiyo hujawahi kupoteza, umewapa watu.
Nimewapa, sijai kupoteza.
Kuna wigi limepelekwa kwa mganga, wigi la kichwa yako imepelekwa. Alafu kuna mtu ambaye ndiye amefanya connection ya hiyo wigi yako kupelekwa kwa mganga, anaitwa Dorcas.
Dorcas. Dorcas namjua.
Ni Mkenya eh?
Ni Mkenya eh.
Ehe. Naona anafanya yani kwa kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, naona Dorcas naye anatoa mwongozo kwamba tupeleke mahali fulani, peleke mahali fulani. Dada, umechangamka sana, una nyota nzuri na unapendwa, lakini ni rahisi kupoteza. Ni mtu wa kupoteza. Unaweza ukawa na madeni, unaweza mwanamume akaja akakutongoza akakuchukulia hela yako, akwambia nikopeshe, maana wewe ni mchumba wangu, rafiki yangu, alafu baadaye anakuja anakuacha mataa.
Mm. Mm, kweli.
Kuna mwanamume ambao umewahi kumpa hela yako,
Yupo ambaye ni mchumba wangu mpaka sasa hivi.
bado ni mchumba wako mpaka sasa,
Lakini kila siku ana ahadi za ndoa, ahadi za ndoa hazitimii mwaka wa nne.
mwaka wa 4.
Mm.
Umempa shilingi ngapi?
Mara ya kwanza nilimpa milioni 6 na mara ya pili nikampa milioni 12.
Inakuwa yote 18.
Mm.
Sasa nakusomea nyota yako ilipo ili ujue
Okay.
kwamba una kibali, umechangamka, una nyota tatu nzuri ambaye kuanzia nyota tatu kwenda juu 4 na kuendelea ni safi sana. Na mtoto wa 8 ni mtoto ambaye ana kauli nzuri. Mtoto wa 9, yani unaweza ukafanikiwa kwa kauli tu. Lakini shida, kuna watu ambao wamechukua wigi lako na hao watu wanakujua na limepelekwa kwa mganga. Kichwa chako iko kwa mganga, na hata kuhusiana na huyo mwanaume hata kuoa.
Okay.
Wewe si unajua atakuoa, unataka kuoa kwa ndoa?
Nataka nini?
Amna. Amna. Na ukae na uhifadhi huu nabii na uhifadhi kila kitu, namba na nini.
Mm. Mm.
Alafu siku ikitokea kitu ambacho huyo mkaka anakuja kufanya, mkaka mwenyewe ana wanawake tu wengi
Mm. Mm.
na anachukua chukua hela za watu, sio za kwako tu. Lakini naonyeshwa huyu dada ni mzuri, mkarimu, na yeye ndiye anatoa hela kumpa mwanaume. Kwani umewahi kuniambia?
Hapana.
Yes, yani nakuona ulivyo na uko mkarimu kiasi kwamba huyu baba hata angekuwa anajua akuoe tu uwe mke moja kwa moja, kwa sababu uko vizuri.
Mm.
Sasa kama utakuwa tayari nikusaidie, kuna maelekezo ambayo nitakupa ili nikusaidie kama utataka huyu bwana akuoe au namna ambavyo hata anaweza akakulipa pesa zako, vitu kama lakini mimi sioni, maana sasa anatumia hiyo kama ni mke wangu, ni mtu wangu, kwa hiyo natumia hela yake.
Niko tayari. Niko tayari.
Ningetakiwa yeye ndiye akuazime azime hela, sio wewe ndio umuazime azime.
Hiyo pesa mimi nilitoa kwa ajili ya biashara. Tulikuwa tuna biashara tufanye wote, lakini mpaka leo sijawahi kuona kama ishaleta mafanikio au hapana.
Hamna cha mafanikio. Hiyo hela ndio hivyo, amechukua hiyo hela. Mwambie hiyo hela, biashara gani mlikuwa mnafanya?
Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya biashara ya mayai, kupeleka mayai Komoro. And then mimi nikaja nikawa na matatizo hapo katikati, nikarudi Kenya. Nilipokuja mara ya pili ndo tukapanga hiyo biashara ya pili ya kununua mpunga. Kununua mpunga, lakini sijui mpaka sasa hivi.
Hamna kitu. Ukitaka kuelewa ninachokuambia, jaribu kutaka kujua. Hamna kitu. Lakini wewe usijali, kikubwa hapa ni kuangalia nyota yako kama unavyo nani. Nyota yako ni nzuri na utafanikiwa, utapata hela nyingi tu. Sema hizo huwezi.
Amina.
Yaani huyo kuja kukupa hela. Ay, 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 ay. Na upati hela na atakuweka hapo kwenye mzunguko, kuzunguka zunguka, hakuoi, hakupi hela, hakuna faida. Kwa hiyo hela yako sasa hivi unavyozalisha, jiwekee hela yako.
Amina.
Acha kutoatoa hela yako maana.